Karibuni sana nyumbani. Hapa ndo nyumbani bana. Jisikie kama mpo nyumbani. Ah, bahati nzuri nimekuja wakati maalum katika masuala mazima ya kutetea uhai. Karibuni sana.
Asante.
Karibuni sana mashemeji zangu, mjisikie mko nyumbani, kuweni huru. Ila mmekuja muda mwafaka, chakula tayari. Karibuni eh? Baby.
Naam.
Omba basi.
Tuombe chakula. Baba, tunasema asante kwa kuwa kwa nguvu zako na uweza wako umetupa nafasi tena hii tunajumuika na ndugu zetu. Ulisema nyumba yote inayokosa wageni itakosa baraka. Nashukuru kwa kuwa umetuletea baraka. Mjomba na ndugu zake wote wamekuja kututembelea. Asante Yesu kwa neema hiyo, asante Mungu kwa kibali hiko. Na wakati huu Mungu tunapoenda kula tutie nguvu.
Mungu wangu.
Yuko wapi?
Hebu njoo kwanza. Mbona unatia aibu?
Unatia aibu na nini?
Ina maana unajifanya uelewi.
Hata unaongea na mimi, unaongea kama unaongea na mume wako, sio unapata pata sauti majirani unasikia. Alafu hapo ndani nje kuna wageni. Ah, shida nini?
Ina maana hauelewi.
Ah, hata mke wangu vitu kama hivyo itakuwa amekuja na mtoto huko ndani. Eh, sasa mbona moja kwa moja unaniwekea mimi? Itakuwa amekuja na kwani hajui na mtoto mdogo?
Si watu wazima wale, watoto gani wale?
Hawana watoto.
Mtu mzima.